I want us to go straight to the Word of God.
Ningependa tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu.
And I believe the Lord will speak to us
Na naamini kwamba Bwana atatunenea,
because God has never gathered his people in vain.
kwa sababu Mungu hajawahi kusanya watu wake bure.
Every time God gathers his people,
Kila wakati anapowakusanya watu wake,
he has a word for them.
yeye huwa na neno kwao.
And I want to assure you this morning,
Na ningependa niwahakikishie asubuhi ya leo,
by the grace of God, that God will speak to each and every one of us.
kwa neema yake Mungu, kwamba Mungu atanenea kila mmoja wetu.
Let us open our hearts
Yafungue roho zetu
that we may receive from the word of God
na ili tupokee neno la Mungu
and we may receive from the heart of God.
na tupokee kutoka moyo wa Mungu.
For the last two Sundays,
Kwa Jumapili mbili zilizopita,
our senior pastor has been sharing with us about dreams.
mchungaji wetu amekuwa akishiriki nasi kuhusu ndoto.
In his first message,
Na katika ujumbe wake wa kwanza
separating the doers from dreamers,
ilikuwa ni kutenganisha watendaji na waotaji,
a call to commitment.
mwito wa kujitoa.
He talked about the 5 P's of commitment.
Akaongea kuhusu P tano za kujitoa.
The first P was the pattern of commitment.
P ya kwanza ilikuwa ni ule mfumo wa kujitoa,
And the second P was the path of commitment.
na P ya pili ikawa ni njia ya kujitoa.
The third was the passing on of commitment.
Ya tatu ikawa ni katika kupita katika kule kujitoa,
And the fourth was the person of commitment.
na ya nne ikawa ni yule mtu wa kujitoa.
And number 5, it was the pursuit of commitment.
Ya tano ni ile ari ya kujitoa.
Then in the second sermon titled Chase Your Dream,
Katika somo lake la pili ambalo aliliita Fuata Ndoto Zako,
he shared 4 powerful lessons we can learn from Caleb.
akatufunza mafunzo manne ama masomo manne tunayojifunza kutoka kwa Kalebu.
And he mentioned you are never too old to dream.
Naye akasema ya kwamba wewe si mzee sana hivi kwamba huwezi ukaota.
And number 2 was dream in harmony with God's will.
Na la pili akasema ya kwamba uote ndoto zako ukiambatanisha na mapenzi ya Mungu.
And number 3 was chase your dream.
La tatu ikawa ni ufuate ndoto zako.
And number 4 was trust God even in delays.
La nne ikawa akasema ya kwamba ni mtumainie Mungu hata katika kukawia.
As I was preparing,
Na nilipokuwa najiandaa,
the Lord laid a message upon my heart
Bwana akaweka ujumbe ndani ya moyo wangu
that flows in the same direction
ambao unaelekea upande mmoja
the Spirit has been speaking to us.
ambao Roho amekuwa akitunenea.
And as his messenger,
Na kama mjumbe wake,
I had no choice but to obey and deliver what the Lord desired to speak to us today.
sikuwa na lingine ili kufuata maagizo yake na kutenda anayotamani tusikie leo.
This morning, I want to speak on a message I have entitled,
Asubuhi ya leo nataka ninene juu ya ujumbe ambao nimeuita
See the Big Picture.
Ione Picha Iliyo Kubwa.
Let us turn together to Genesis chapter 37, verse 5 to 11.
Tufungue pamoja katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 11.
But before we read those scripture,
Lakini kabla tusome hayo maandiko,
turn to your neighbor, tell him or her, see the big picture.
geukia jirani yako, umwambie aione picha iliyo kubwa.
Tell the other neighbor, see the big picture.
Mwambie jirani hiyo mwingine ya kwamba ione picha iliyo kubwa.
Amen.
Amen.
Genesis chapter 37,
Mwanzo sura ya 37
we are reading verse 5 to 11.
tunasoma kuanzia aya ya 5 hadi 11.
And I'm reading from New King James Version.
Na ninasoma tafsiri ya New King James Version.
Now Joseph had a dream,
Yusufu akaota ndoto
and he told it to his brothers,
na akawaambia ndugu zake,
and they hated him even more.
nao wakamchukia hata zaidi.
So he said to them,
Kwa hiyo akawaambia,
"Please hear this dream
tafadhalini sikieni hii ndoto
which I have dreamed.
ambayo nimeiota.
There we were
Pale tulikuwepo
binding sheaves in the field.
tukifunga miganda kule kondeni, alafu tazama,
Then behold, my sheaf arose and also stood upright.
mganda wangu ukasimama imara, na tazama,
And indeed, your sheaf stood all around
miganda yenu ikasimama ikiwa inauzunguka wangu,
and bowed down to my sheaf."
nayo ikainamia mganda wangu.
And his brother said to him,
Ndugu zake wakamwambia,
"Shall you indeed reign over us?
kwa hiyo wewe utatumiliki sisi,
Or shall you indeed have dominion over us?"
ama utatawala juu yetu?
So they hated him even more
Kwa hiyo wakamchukia hata zaidi
for his dreams and for his words.
kwa ajili ya ndoto zake na maneno yake.
Then he dreamed still another dream.
Alafu tena akaota ndoto nyingine,
And behold, and he told it to his brothers
naye akawaambia ndugu zake akasema, tazameni,
and said, "Look, I have dreamed another dream.
nimeiota ndoto nyingine, na wakati huu
And this time, the sun, the moon, and the 11 stars
jua na hata mwezi na nyota 11
bowed down to me."
zikaniinamia.
So he told it to his father
Akamwambia baba yake pia na hata ndugu zake.
and his brothers. And his father rebuked him
Naye baba yake akamkemea akamwambia,
and said to him, "What is this dream
hizi ndoto zako namna gani wewe ambazo umeziota?
that you have dreamed? Shall your mother and I
Kwa hiyo sasa mimi na mama yako na ndugu zako,
and your brothers indeed come to bow down
kwa hiyo tutakuinamia
to the earth before you?"
na tuguze mchanga kukuinamia wewe.
And his brothers envied him.
Ndugu zake wakamhusudu,
But his father
bali baba yake
kept the matter in mind.
akalihifadhi neno hili mawazoni mwake.
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana nalibariki kulisoma neno lake.
This morning, I have come to remind us
Asubuhi ya leo nimekuja kuwakumbusha
that life doesn't always make sense.
kwamba maisha si kila wakati huleta maana.
There are moments when we don't understand
Zipo nyakati ambapo sisi hatuelewi
what God is doing.
anachokifanya Mungu,
When the pieces just don't seem to fit.
wakati vigae vigae haviingiani.
But even then,
Lakini hata hivyo
God is still on the throne.
Mungu bado yuko katika enzi.
He is in control,
Yeye anatawala
directing every detail according to his perfect plan.
akielekeza kila jambo sawasawa na mapenzi yake.
You can be walking faithful with God,
Waweza tembea kwa uaminifu na Mungu
serving him with all your heart,
ukimtumikia kwa moyo wako wote,
and still find yourself in seasons where nothing seems to add up.
na bado ujipate katika majira ambapo hakuna kitu kilicho sawa kwako.
You may even cry out,
Hata waweza paza sauti,
"Lord, what are you doing?"
Bwana unafanya nini?
But I come to declare to you this morning
Lakini nimekuja kuwatangazia asubuhi ya leo
that even when you can't trace his hand,
kwamba hata ingawa hauwezi, hata wakati hauwezi inua mkono wako juu,
you can still trust his heart.
bado waweza muaminia moyo wake.
Our God is a God of purpose.
Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio ama makusudi.
He never moves by accident.
Yeye huwa hatembei kiajali.
Everything he allows and everything he arranges is reading somewhere.
Chochote anachokiruhusu na kukiandaa na kiongoza mahali fulani.
We may look What may look like a delay
Ambacho chawezaonekana ni kama kukawia,
is often divine preparation.
huenda kikawa ni maandalizi ya kitaua.
What feels like rejection
Kinachoonekana kana kimekataliwa
may actually be redirection.
huenda kikawa ni mwongozo mpya.
And when God gives you a dream,
Na Mungu anapokupa ndoto,
don't expect everyone to understand it,
usitarajie kila mtu aielewe,
because the dream wasn't given to them.
kwa sababu ndoto haikupewa wao,
It was given to you.
ilipewa wewe.
From the scripture we have read,
Kutokana na maandiko tuliyoyasoma,
we are introduced to the story of a young man called Joseph,
tunatangulizwa katika habari za kijana jina lake Yusufu,
a man who had a dream.
kijana aliyekuwa na ndoto.
Through his story,
Na kupitia habari hizi zake
we learn what it means to see beyond the moment,
tunajifunza kuhusu kuona zaidi ya wakati ule,
to look beyond the pain,
kutazama zaidi ya uchungu
and to trust God for the bigger picture.
na kumtumainia Mungu kwa picha iliyo kubwa.
When you begin to see the big picture,
Uanzapo kuiona ile picha kubwa,
the way you think changes,
jinsi wazavyo kwabadilika,
the way you talk changes,
hata jinsi unavyonena kunabadilika,
the way you live changes,
hata jinsi uishivyo kwabadilika,
regardless of what is happening around you.
licha yanayotukia wakati ule pale.
And I pray that today, the word of God, which is the incorruptible seed,
Na ninaomba kwamba hivi leo neno la Mungu ambalo ni mbegu isiyofisadika
will be planted deep into the womb of your spirit.
itapandwa ndani ya tumbo la roho yako.
I pray that you will not just hear it,
Naomba kwamba hutasikia tu,
but you will conceive it
bali utatunga mimba yake
and carry it until it brings forth fruit in your life.
na uibebe mpaka ikazaa matunda maishani mwako.
Now, we have read the story of a man called Joseph.
Sasa tumezisoma habari za mtu jina lake Yusufu.
The writer of this account,
Mwandishi wa habari hizi
whom I believe is Moses, give us a background of Joseph's family.
ambaye naamini kwamba ni Musa, anatupa habari za hapo awali za familia ya Yusufu.
Sometimes I have asked myself,
Wakati mwingine nimejiuliza mwenyewe,
why would he give us all these details?
kwa nini atupe hadithi hizi zote?
One reason stand out.
Sababu moja inayojitokeza,
He wants us to see that Joseph was not an extraordinary person.
anataka tuone kwamba Yusufu hakuwa mtu tu wa ni mtu siye wa kawaida.
He was not someone who was naturally special.
Hakuwa mtu ambaye kiasilia ati alikuwa wa maana zaidi.
Joseph was born into an ordinary family,
Yusufu alizaliwa katika familia ya kawaida,
just like many of us may have been born.
kama vile tu wengi wetu tumezaliwa.
But that background
Lakini ule utangulizi
also tells us something else.
pia unatuambia mambo mengine.
When you look closely
Unapoangalia kwa uangalifu katika familia ya Yusufu,
at Joseph's family, you realize that his father Jacob
unatambua kwamba baba yake Yakobo
had more than one wife.
alikuwa na zaidi ya mke mmoja.
He came from a polygamous home,
Yeye alitoka katika familia iliyokuwa na wake wengi,
a family that, though common in his time,
familia ambayo ilikuwa ni kawaida nyakati zao,
faced deep challenges that affected his unity and peace.
ilikumbana na changamoto nyingi ambazo ziliathiri utangamano na umoja wao,
Things were not functioning in the way God intended families to live.
na mambo yakawa hayaendelei vile Mungu alivyopanga yaendelee katika familia, katika mapenzi, hata katika ule utangamano na hata ule mpangilio.
In love, in harmony, and order. Yet in that imperfect setting,
Ili hali katika ule mpango ambao haukuwa sawa,
God was still at work, shaping Joseph's character
Mungu bado alikuwa kazini akitengeneza tabia ya Yusufu
and preparing him for his great purpose.
na akimwandaa kwa ajili ya kazi yake iliyokuwa kubwa mbele.
God spoke to one of the children in that home.
Mungu akanena na mmoja wa wana katika ile familia.
What does that tell you?
Hayo yanakuambia nini?
It reminds us that God can speak to you
Inatukumbusha kwamba Mungu anaweza kukunenea
in spite of your circumstances.
licha ya hali ulizo nazo.
He can speak to you in spite of your background.
Anaweza kukunenea licha ya kule ambako umetoka,
Because God has a plan
kwa sababu Mungu anao mpango
and He has a purpose.
naye anao makusudi.
If you open your heart to Him, He will speak to you about that purpose.
Ukimfungulia moyo wako, atakunenea kuhusu ule mpango.
Our God does nothing without purpose.
Mungu wewe huwa hafanyi jambo pasipo mpango.
Everything He does is intentional and part of His plan.
Kile kitu anachokifanya ni mpango na makusudi yake.
Before he acts,
Kabla ulize, kabla atende,
he already has a blueprint
yeye tayari huwa ana ile picha,
with a perfect plan
akiwa na mpango mzuri
and a clear purpose
na hata makusudi yaliyo wazi
of how everything will unfold.
ya jinsi mambo yatakavyoonekana.
This morning, as we reflect on God's way,
Asubuhi ya leo tunapoangalia kuhusu njia za Mungu,
I want to share the message in 4 P's.
nataka nishiriki nasi ujumbe katika vitu nimeita P4.
The first P is potential.
Na P ya kwanza ni ule uwezo.
The Bible says that God communicated with Joseph.
Biblia inasema kwamba Mungu akanena na Yusufu.
I believe that even in the days we are living in,
Naamini kwamba hata nyakati tunazoziishi
God is still speaking to men and women.
Mungu bado ananena na wake na waume,
But it is Him who chooses
lakini ni yeye anayechagua
how He speaks to us.
jinsi anavyonena nasi.
For Joseph, he chose to speak through a dream.
Kwake Yusufu aliamua kumnenea kupitia ndoto.
Now, what is a dream?
Sasa ndoto ni nini?
A dream is a picture on the screen
Ndoto ni picha mawazoni
of your mind or heart,
ya moyo wako ama mawazo yako,
a vision of a future state,
maono ya hali ya mustakabali,
a glimpse of what is yet to come.
ndoto za mambo ambayo hayajatukia bado.
Even though it points to the future,
Japokuwa inanena kuhusu mustakabali
from God's perspective,
kulingana na mtazamo wa Mungu, anachokuonyesha
what He shows you has already been established.
tayari kishaimarishwa.
To Jeremiah, God says, before I formed you
Kwake Yeremia, Mungu anasema kabla ya kukuumba wewe
in your mother's womb, I knew you.
katika tumbo la mama yako nalikufahamu.
This means that before you even showed up,
Hii inamaanisha kabla ya wewe utokee
you already existed.
tayari ulikuwa unaishi.
You existed somewhere.
Ulikuwa unaishi mahali,
And wherever you existed,
na ulikokuwa unaishi Mungu anasema nalikufahamu.
God says, I knew you. That is when he started the plan and sealed the plan.
Hapo ndipo alianzisha mpango na akaupiga muhuri.
So Joseph, I am revealing to you what I have already pre-packaged,
Kwa hiyo Yusufu na kufunulia ambacho nishaandaa,
so you may be aware,
na ili uweze kuelewa,
so that you may know how to walk,
na ili ujue jinsi ya kutembea,
so that you may know how to live,
na ili ujue jinsi ya kuishi,
and know how to walk according to my plan.
na jinsi ya kufanya kazi sawasawa na mpango wangu.
God says, before you were born in your mother's womb,
Mungu anasema kabla ya wewe kuumbika tumboni mwa mama yako
I called you.
nilikuita
I planted you.
na hata nikakupanda, nikakuweka wakfu
I ordained you to be a prophet to the nations.
uwe nabii wa mataifa.
In other words, God knows you better than your father.
Kwa maneno mengine, Mungu anakujua vizuri kuliko hata baba yako.
He knows you more than your mother.
Anakujua zaidi ya mama yako.
And unless your parents agree with what God says about you,
Na pengine tu wazazi wako kubaliana na vile Mungu anataka juu yako,
what they say may be simple, be their opinion.
wanachokisema huenda tu ni rahisi sawasawa na maono yao.
People around you don't truly know who you are.
Watu wanaokuzunguka hawajui kabisa wewe ni
Because you have not yet fully shown up.
Kwa sababu hujatokezea kabisa.
So when they say things that God is not saying about you,
Kwa hiyo wanaposema mambo kwamba Mungu hajasema jambo kukuhusu,
consider those things as opinions,
ona mambo yale kama tu ni maoni yao,
and you can put them on a shelf.
na waweza kuyaweka mahali pembeni.
Instead, listen to God and ask,
Badala yake msikize Mungu na uulize,
Lord, what do you say about me?
Mungu nasema nini kunihusu?
What did you create me for?
Uliniumbia nini?
When that picture from God is embraced,
Ile picha ya Mungu inapokumbatiwa
it will guide you to walk in its path.
itakuongoza katika kutembea katika njia zake.
That picture will cause you to wake up each day
Ile picha itakusababisha uamke kila siku ukiwa na kusudi
with a purpose and determination to make something happen.
na hata lengo la kutimiza mambo fulani.
Today, there are people who wake up
Hii leo wapo watu walioamuka
simply expecting that something will happen.
wakitarajia kipo kitu kitafanyika,
But when you receive God's picture,
lakini unapoipokea picha ya Mungu,
when you understand your potential,
unapoelewa uwezo wako,
what God has spoken over you,
ambacho Mungu amekinena juu yako,
what He had made you for,
ambacho amekuumbia
and what He planted you for, you begin to live differently.
na alichokupandia, unaanza kuishi vitofauti.
Every morning, when you wake up, you should wake up with an agenda.
Kila asubuhi uamkapo, wapaswa uamke ukiwa na ajenda.
It doesn't matter which side of the bed you woke up on,
Haijalishi uliamuka ukiwa upande gani wa kitanda,
because the side of the bed
kwa sababu ule upande wa kitanda
does not determine your day.
hakuamui siku yako itakuwa namna gani.
I hear some people say,
Mimi husikia watu wengine wakisema,
I woke up on the wrong side of the bed.
mimi niliamuka na upande usio sawa wa kitanda.
Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Every side of my bed
Kila sehemu ama upande wa kitanda changu ni upande ulio sawa.
is the right side. The side from which I wake up
Upande ambao mimi niliamkia
does not determine the kind of the day I will have.
hauamui aina ya siku nitakayokuwa nayo.
What determines the kind of the day I will have
Kinachoamua aina ya siku nitakayokuwa nayo
is what Jehovah says about me.
ni kile Yehova anachosema kunihusu.
I live the way the writer of Proverbs put it.
Naishi vile mwandishi wa Mithali anavyosema
In Proverbs 29 verse 18,
katika Mithali 29:18, mwandishi anasema,
the writer says, where there is no revelation, the people cast off restraint.
pasipo maono watu hukata kamba ama huangamia.
And in NIV says,
Na katika tafsiri ya NIV nasema hivi,
where there is no revelation,
pasipo na ufunuo
people cast off restraint.
watu hushindwa kujizuilia.
And I like what the Christian Standard Bible says.
Napenda vile tafsiri ya Christian Standard Bible inasema,
Without revelation,
pasipo ufunuo
people run wild.
watu hukimbia tu popote pale.
In other words, they run in all sorts of direction,
Kwa maneno mengine, wanakimbia kimbia pasipo mwelekeo,
except the one they are supposed to go.
isipokuwa pale wanapopaswa kwenda.
How many of us know
Ni wangapi wetu wanaojua
that God does not want us to run in 40 different directions at the same time?
kwamba Mungu hataki tukimbie tu bila kuelekea tunakokwenda?
There is a purpose that God has for your life.
Kunao kusudi ambayo Mungu anayo juu ya maisha yako.
So he reveals to Joseph what that purpose is.
Kwa hiyo namfunulia Yusufu ambayo makusudi yake ni nini.
And when Joseph received the dream,
Na Yusufu alipoipokea ile ndoto,
he knew this was more than a vision.
alijua haya ni zaidi tu ya maono.
God was speaking, showing him a big picture
Mungu alikuwa ananena, akimwonyesha picha kubwa
and revealing the purpose he had for him.
na kuyafunua makusudi aliyokuwa nayo juu yake.
Has the Lord ever spoken to you?
Je, Bwana ashai kunenea?
Do you know the excitement
Je, unajua ule msisimko
of being singled out by God,
ya kuongozwa ama kuitwa na Mungu
of having his spotlight on you
na kuwa na picha yake kwako
and hearing him speak Something personally to your heart.
na unamsikia akikunenea moyoni mwako.
Do you know that feeling?
Je, unajua ile feeling huwa vile namna gani?
When God speaks,
Wakati Mungu ananena,
you feel like telling everybody
unahisi ni kama utaambia kila mtu ambacho amekisema.
what he has said. So Joseph ran and shared it
Kwa hiyo Yusufu yeye akakimbia na kushiriki na wengine, akashiriki na jamii yake.
with his family. Our God is a God of family.
Mungu wetu ni Mungu wa jamii,
But when he shared it with them,
lakini aliposhiriki nao
he expected encouragement.
alitarajia atiwe nguvu,
He expected they are going to support him.
alitarajia watamuunga mkono, na badala yake
Instead, their hearts were stirred with jealousy and anger.
mioyo yao ikakorogeka kwa wivu na husuda.
Have you shared what God revealed to you?
Ushaishiriki na watu kile Mungu amekufunulia,
And people thought you are crazy.
na watu wanaona ni kama wewe hauko sawa.
Have you begun to walk in God's plan
Ushaanza kutembea katika mpango wa Mungu,
and being called arrogant?
na wewe sasa unaambiwa wewe sasa una maringo.
They even wanted to kill him.
Hata walitaka kumuua.
The Bible says they envied him.
Biblia inasema wakamhusudu ama wakamuonea wivu.
But God has a sense of humor.
Lakini Mungu ana ucheshi hapa.
God does not go by public opinion.
Mungu huwa haandamani na mapendekezo ya umma.
God does not go by the thoughts of men.
Mungu huwa haandamani na mawazo ya wanadamu,
Because he is God.
kwa sababu yeye ni Mungu.
He says in Isaiah 55 verse 8 to 9,
Anasema katika Isaya 55 mstari wa 8 hadi 9,
my thoughts are not your thoughts,
mawazo yangu si mawazo yenu,
nor are your ways my ways,
wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana.
declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth,
Maana kama vile mbingu na nchi zimetengana,
so are my ways higher than your ways,
vivyo ndivyo njia zangu zimetengana na zenu,
and my thoughts than your thoughts.
na mawazo yangu kama vivyo hivyo na mawazo yenu.
And to reinforce the first dream of Joseph,
Na kutia nguvu ndoto ya kwanza ya Yusufu,
in spite of what was going on around Joseph's life,
licha ya kile kilikuwa kinaendelea katika maisha ya Yusufu,
God gave him another,
Mungu akampa ndoto nyingine,
even more powerful dream.
hata ambayo ilikuwa ya nguvu zaidi.
And when God shows you the first dream about your life,
Na Mungu anapokuonyesha ndoto ya kwanza kuyahusu maisha yako, goja,
wait. In spite of what is happening around you,
licha yale yanayotukia karibu na wewe,
wait and dream an even greater, more powerful dream.
wewe goja na uote tena, na hata uote ndoto kubwa.
What is potential?
Uwezo ni nini ama uweza?
Potential speak of your unused power,
Uweza hunena kuhusu nguvu yako ambayo haijatumika bado,
your untapped energy.
nguvu ambayo bado haijatumika.
It speaks of what you can be,
Inanena juu ya kile unachoweza kufanyika,
but have not yet become.
lakini bado hakijatokea.
It speaks of what you can do,
Nanena jinsi ya wewe unavyoweza kufanya,
but have not done yet.
lakini bado hujakifanya.
It speaks of where you can go,
Inaongea kuhusu kule unaweza kwenda,
but you have not gone there.
lakini bado hujakwenda kule.
It speaks of what you are capable of,
Inaongea kuhusu vile unavyoweza,
but has yet shown up.
lakini bado haujaonyesha.
Did you know that the greatest book has not been written?
Je, unajua ya kwamba kitabu kilicho kubwa zaidi bado hakijaandikwa?
The greatest song has not been sung.
Wimbo mkubwa zaidi bado hujaimbwa.
The greatest business has not yet been established.
Biashara kubwa zaidi bado haijaanzishwa.
God is still revealing dreams
Mungu bado anafunua ndoto,
because there is more than what you can see right now.
kwa sababu kuna zaidi ya kile unachokiona sasa hivi.
God has something greater for you.
Mungu ana kitu kikubwa kwa ajili yako.
Our God is able to do
Mungu wetu anaweza kufanya
exceedingly and abundantly above
zaidi ya utele na hata kuzidisha
all that we ask or think,
yote tunayoyaomba ama mambo,
according To the power that works in us.
sawasawa na nguvu zinazofanya kazi ndani yetu.
He spoke to Joseph about potential.
Akaongea na Yusufu kuhusu uwezo,
And the only one who can tell you
na ni yeye tu anayeweza kukuambia
about your potential,
kuhusu uwezo ulio nao.
it is the one who created you.
Ni yeye aliyekuumba, na ni yeye pekee
The only one who can tell you what a smartphone,
anayeweza kukuelezea kuhusu,
the only one
ni yeye wa pekee
who can tell you what a smartphone can do.
anayeweza kukuambia simu inaweza kufanya nini.
Smartphone is the one who manufactured it,
Ni yeye aliyeitengeneza,
not the user.
sio anayeitumia.
The one who manufactured,
Aliyeitengeneza
he knows how it can function.
anajua jinsi inavyoweza kufanya kazi,
He knows its capability
anajua uwezo iliyo nayo
and the potential of that phone.
na uwezo wa ile simu.
And it's the same with you.
Na ni vile vile na wewe.
Only God who created you, and only He can reveal what He has placed inside you.
Ni Mungu pekee aliyekuumba, na ni yeye pekee anayeweza funua alichokiweka ndani yako.
So I dare say to you today,
Kwa hiyo nadhubutu kusema kwako hii leo,
God made you.
Mungu alikuumba,
God created you.
Mungu alikuhuluku,
And it is only Him who can give you the revelation
na ni yeye pekee anayeweza kukupa ufunuo wa wewe ni nani.
of who you are. So stop asking people,
Kwa hiyo koma koma kuwauliza watu, mimi sasa ni nani?
who am I? What do you think I can do?
Nyinyi mnaonaga naweza kufanya nini?
They may end up giving you their opinion.
Huenda wakakupa maoni yao.
Look at Jeremiah.
Mwangalie Yeremia, yeye mwenyewe
He himself didn't even know who he was.
hata hakujielewa alikuwa nani.
So when you ask people, who am I?
Kwa hiyo unapowauliza watu mimi ni nani,
They will tell you based on what you have done,
watakueleza sawasawa na ulichokitenda,
based on what they have seen you do.
kulingana na kile wameona ukikifanya.
But here, the Lord is not talking about what Joseph had accomplished.
Lakini hapa Bwana haongei kuhusu kile Yusufu alikuwa amekitimiza,
Because what Joseph had accomplished is history.
kwa sababu kile Yusufu alikuwa amekitimiza hiyo sasa ni historia.
When God speaks to you, He will not speak from the point of where you are coming from.
Mungu anapokunenea, hata kunenea akiangalia kule umetoka.
God speaks to you from the point of where He is taking you,
Mungu atakunenea kutokana na kule anakokuelekeza,
from the place He is leading you.
kutokana na kule anakokuongoza.
So stop asking people.
Kwa hiyo acha kuwauliza watu.
People can only refer to your history.
Watu wanaweza tu kuangalia historia yako.
I pray today that someone will be freed from public opinion
Naomba hii leo kwamba mtu atawekwa huru kutokana na maoni ya watu
and get on the road to fulfilling your destiny and purpose in God.
na ingie katika barabara ya kutimiza hatima yake na makusudi ya Mungu.
God created you, and it is time for Him to speak to you.
Mungu alikuumba na ni wakati wake sasa kunenee.
He speaks from the point of your potential,
Anaongea kulingana na uwezo ulio nao,
from what you are capable of doing,
kutokana na kile unachoweza kukifanya,
but have not yet done.
lakini bado hajakifanya.
You existed before you showed up.
Uliishi kabla uonekane.
And God says, I knew you.
Naye Mungu anasema nalikufahamu.
He determines what you can do.
Yeye anaamua unachoweza kukifanya.
In the case of Joseph, what he was told by the Lord
Katika habari za Yusufu, alichoambiwa na Mungu
was part of a promise
ilikuwa sehemu ya ahadi
that had been given long before.
iliyokuwa imepeanwa hapo kitambo,
A covenant that God made with his great-grandfather Abraham.
maagano ambayo Mungu alikuwa amefanya na babu yake wa awali Abrahamu.
In Genesis chapter 15,
Katika Mwanzo sura 15,
verse 13 to 14, God made a covenant with Abraham.
13 hadi 14, Mungu akafanya maagano na Abrahamu.
The Lord told him, Know for certain
Bwana akamwambia, Na ujue kwa hakika
that your descendants will go to a strange land.
kwamba uzao wako utaenda katika nchi ya ugeni,
They will be in that land for 400 years.
na watakuwa katika nchi ile kwa miaka 400.
But after that time, I will come and judge that nation.
Lakini baada ya hicho kipindi mimi nitakuja na nihukumu taifa lile, na uzao wako
And your descendants will come out of that land,
watatoka ile nchi
loaded with gold, silver, and treasures.
wakiwa na dhahabu na fedha na mali nyingi.
To me, that sounds like a picture of the church,
Kwangu hiyo inaonekana ni kama picha ya kanisa
the bride of Christ.
na binti wake Kristo.
Before we are caught up to heaven,
Kabla sisi tukwende mbinguni, wacheni niwaambie,
let me tell you, the wealth of the wicked,
njia ya mtu muovu, mali ya mtu muovu
the wealth will be transferred to the church
italetwa kanisani,
so that we may establish the covenant of Jehovah.
na ili tuimarishe maagano ya Yehova.
Let me tell you, if God has said it,
Wacheni niwaambie, ikiwa Mungu amesema hivyo, mimi naamini kuamini hivyo,
I choose to believe that. And I believe with all my heart.
na ninaamini na moyo wangu wote.
If God said it, I believe it.
Ikiwa Mungu alisema, ninaamini.
It cannot be any other way.
Haiwezi ikawa ni vingine.
So when God spoke to Joseph,
Kwa hiyo wakati Mungu alinena na Yusufu,
he was speaking to him about a plan that was already in motion.
alikuwa anamnenea kuhusu mpango ambao tayari ulikuwa ushaanza.
He said, you are part of this.
Akasema, wewe ni sehemu ya haya.
Then Joseph was sold in Egypt
Alafu Yusufu akauzwa kule Misri kwa na ndugu zake,
by his brothers. He went into Egypt as a slave.
akakwenda Misri akiwa mtumwa.
Let me put it this way.
Wacha niweke namna hii.
Joseph had no passport.
Yusufu hakuwa na passport ya kusafiria, macheti cha kusafiria nchi nyingine.
He had no papers.
Yeye hakuwa na makaratasi.
Did you notice that Joseph came to Egypt as a cargo?
Je, unajua Yusufu alifika Misri akiwa kama mzigo?
The same papers
Makaratasi yale yale
used for goods sent to Egypt
yaliyotumiwa na kusafirisha mizigo Misri,
were the same papers used for Joseph,
hayo hayo ndiyo makaratasi yaliyotumiwa kusafirisha Yusufu,
because he arrived there as cargo.
kwa sababu alifika pale kama burungo.
What a way to enter to your destiny.
Ni njia gani hii ya kuingia katika hatima yako?
That tells you something.
Hiyo inakuambia jambo.
The way God thinks
Vile Mungu anavyoona mambo
and the way you think are very different.
na vile unavyofikiria ni tofauti kabisa.
You would have expected Joseph to arrive in a more dignified way,
Pengine ungetarajia Yusufu afike Misri kwa njia angalau ya heshima kidogo,
with security and people saluting him.
akiwa na ulinzi na usalama, akipigiwa saluti.
But how did he arrive?
Lakini alifika namna gani?
As a cargo.
Kama mzigo.
God has a sense of humor.
Mungu ana ucheshi, na wakati mwingine
And sometimes the way things look on the outside
jinsi mambo yanavyoonekana nje
is not how they are in the eyes of God.
si hivyo yalivyo machoni pa Mungu.
What are you going right now?
Unakipitia nini sasa hivi?
What are you facing right now?
Unakumbana na yapi sasa hivi?
What are you struggling with right now?
Ni mambo gani unang'ang'ana nayo sasa hivi?
What circumstances surround you right now?
Ni hali gani zinakuzunguka sasa hivi?
Sometimes when circumstances don't go the way we expect,
Wakati mwingine, wakati hali hazingiani sawa na vile tunavyotaka, sisi hulia, wengine wananungunika kwa kipindi
we cry. Others complain for a while before they get the revelation.
kabla wapate ufunuo.
We complain and we cry.
Tunanungunika na kulia, na hiyo ni sawa.
And that is okay. It is all right to cry before the revelation comes.
Ni sawa kulialia kabla ufunuo ufike,
Because the psalmist
kwa sababu
wrote,
mwandishi wa Zaburi aliandika
weeping may
kwamba kilio huenda
endure for a night,
kikakudumu tu kwa Usiku mmoja.
But joy comes in the morning.
Lakini furaha huja asubuhi yake.
Your morning is when the light breaks forth. Your morning is when the light breaks forth.
Asubuhi inafika na kunakuwa na mwangaza.
Your morning is when revelation breaks forth.
Asubuhi yako ni wakati maono yanajifunua.
And I pray that your morning will come forth today.
Na ninaomba kwamba asubuhi yako itakufikia hii leo.
And that you will receive revelation
Na kwamba utapokea ufunuo kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. But remember this.
Lakini kumbuka haya.
Just because God said it
Kwa sababu tu Mungu alisema
does not mean it will happen automatically.
haimaanishi itatendeka kwa ghafla.
God will deal with something here.
Mungu atakishughulikia kitu hapa.
And I think we can deal with something here.
Na naona tuweza shughulikia jambo hapa.
I know people who have received a prophetic word,
Najua watu ambao washapokea neno la unabii,
who received a revelation from God,
ambao wamepokea ufunuo kutoka kwa Mungu, na kwa miaka 5,
and for 5 years, even 10 years,
hata miaka 10,
all they do is sing a song
yote wanayofanya ni kuimba wimbo
about that revelation they had.
juu ya ufunuo waliouona.
Friends, if God spoke to you,
Marafiki, ikiwa Mungu alikunenea,
go back to him and ask,
wewe rudi kwake na umuulize, Bwana,
Lord, how are you going to fulfill this thing?
utayatimiza haya mambo namna gani?
What is it that I need to do now
Napaswa kufanya nini sasa hivi
so that I will be where you want me to be?
na ili niwe unakotaka niwe?
Let me tell you, for God to do what he said,
Wacheni niwaambie, na ili Mungu afanye alichokisema,
he will do in your life.
atakifanya maishani mwako.
He will not necessarily make all circumstances perfect.
Yeye hataboresha hali zote.
So if you are waiting until all the conditions are right,
Kwa hiyo ikiwa unangoja mpaka mambo yote yawe sawa,
it may never happen.
huenda isitendeke hivyo.
What you need to do is keep an open heart.
Unachopaswa kukifanya ni ufungue moyo wako.
Joseph kept an open heart,
Yusufu akawa na moyo ulio wazi, kiwa tayari kusikiza
ready to listen and to obey progressively
na kutii kwa kufuatiliza
from what God said.
kutokana na yale Mungu anasema.
If he needed to add something,
Ikiwa alihitaji kutenda jambo, aliongeza.
he added. If he needed to show something more,
Ikiwa alitaka kuonyesha kitu zaidi,
he revealed it on the way.
anakifunua pale njiani.
And that brings me to the second P.
Na hiyo inanielekeza katika P ya pili, maandalizi, kuandalika.
Preparation. Preparation. How many of us know
Ni wangapi wetu tunajua
that preparation takes time?
kwamba maandalizi hugharimu muda,
It doesn't happen overnight.
hayatendeki na usiku mmoja.
God will take you to his school
Mungu atakupeleka katika shule yake
to prepare you for your greatness.
kukuandaa kwa sababu ya ukuu wako.
And this may not be the school of your choice.
Na hii huenda isiwe ni shule utakayoichagua wewe.
He will take you to the school of his choice.
Atakupeleka shule anayochagua.
The vision that God gave Joseph
Ufunuo aliompa Yusufu Mungu
was a vision of greatness.
yalikuwa ni maono ya ukuu.
Did you know that each one of us, there is a seed of greatness?
Je, unaelewa kwamba kila mmoja wetu ana mbegu ya ukuu ndani yake,
Even in children.
hata katika watoto?
And this reminds me of something that happened 2 weeks ago
Na hii inanikumbusha ya kitu kilichotendeka majuma mawili yaliyopita,
when I was interacting with some children outside
nilipokuwa naongea na watoto kule nje
as they were coming to church.
walipokuwa nakuja kanisani.
I asked them, "What would you like to be when you grow up?"
Niliwauliza, ungependa kukua nini utakapokuwa mkubwa?
One said, "I want to be a doctor."
Mmoja wao akasema, mimi nataka niwe daktari.
Another said, "I want to be an engineer."
Mwingine akasema, nataka niwe mhandisi.
Another one said, "I want to be a neurosurgeon."
Mwingine akasema, nataka niwe daktari wa ubongo. Asanti.
One said, A pastor.
Mwingine akasema, Nataka niwe pastor.
And I said, hallelujah.
Nikasema haleluya.
We still have the children who want to become pastors.
Kumbe tuna watoto bado ambao wanataka kuwa wachungaji.
And that impressed my heart.
Na hiyo ikafurahisha moyo wangu.
Another said, a pilot.
Mwingine akasema pilot, daktari wa dereva wa ndege, rubani. Sometimes inaponyoka. Ni rubani.
And then one boy said,
Alafu mvulana mmoja akasema
I want to be a police officer.
nataka niwe karao.
But he did not stop there.
Lakini hakusimamia hapo.
He went on to explain why he wanted to be a police officer.
Akaendelea kuelezea kwa nini angependa kuwa askari.
Do you want to know what he told me?
Mnataka kujua alisema nini?
How many of us want to know what he told me?
Ni wangapi angependa kusikia alisema nini?
Naona hamtaki. He said, I want to be a police officer
Alisema nataka niwe askari
so that I can shoot people who steal.
ndio niwe napiga piga marisasi waizi ama waibi, wezi.
And as if that was not enough,
Na ikawa kwamba hiyo ni kama haijatosha kwake kuelezea, akaongeza akasema hivi,
he added, and be given money.
na nipewe pesa chai.
That really touched my heart.
Na hayo yakaguza moyo wangu.
But I thank God, none of those children said,
Lakini namshukuru Mungu, hakuna kati ya hao watoto alisema
I want to be a thief.
nataka niwe mwizi
All I want to be a drug dealer.
ama niwe mlanguzi wa madawa ya kulevya.
They all wanted to become something greater
Wote walitaka wawe kitu kizuri ama kikubwa
than they are right now.
kuliko jinsi walivyo sasa hivi.
But then, when you think about greatness,
Lakini hata hivyo, unapofikiria kuhusu ukubwa,
how do you define it?
unaelezea kwa njia gani?
Could it be that our definition of greatness
Huenda ikawa kuelezea kwetu kwa ukubwa
and God's definition of greatness
na maana yake Mungu ya neno ukubwa
are two very different things?
ni mambo mawili tofauti kabisa.
God took Joseph
Mungu akamchukua Yusufu,
into his school to learn how to be great.
kamweka katika shule yake ajifunze jinsi ya kuwa mkuu.
And I want to say to you,
Na nataka nikuambie,
though your beginning may be small,
hata ingawa mwanzo wako huenda ukawa ni mdogo,
your end shall be great.
mwisho wako utakuwa mkubwa.
Jesus taught us how to become great
Yesu akatufunza jinsi ya kuwa wakuu
in God's kingdom.
katika ufalme wa Mungu.
And I love it because that's how I have lived.
Na napenda hiyo, kwa sababu hivyo ndivyo nimeishi,
That's the way I have been led to live.
hivyo ndivyo nimeongozwa kuishi
Ever since I knew what God wanted me to do.
tangia nilipojua Mungu anataka nifanye nini.
Jesus said in Mark chapter 10,
Yesu akasema katika Marko sura ya 10
verse 43 to 44,
43 na 44,
whoever wants to become great
atakaye kuwa mkubwa kati yenu
among you must be your servant.
lazima awe mtumishi,
And whoever wants to be the first
na atakaye kuwa wa kwanza
must be a slave of all.
lazima awe mtumwa wa wote.
Now, let us get the words of Jesus correct.
Hebu tuelewe maneno haya ya Yesu vizuri.
He says that desiring to be great is okay.
Anasema kutamani kuwa mtu mkubwa ni sawa.
You are not being arrogant.
Wewe si mtu wa mbaya.
You are not being proud.
Hauna kiburi.
It is healthy and fine desire.
Ni sawa kuwa na matamanio mazuri,
But how you go about it,
lakini jinsi unavyoshughulikia hilo jambo, hilo ni jambo lingine.
that is another issue. And I think that's where many people struggle.
Na naona hapo ndipo watu wengi hung'ang'ana,
Because on one hand,
kwa sababu upande mmoja
they want greatness.
wanataka ukubwa,
But when God starts to take them through his school,
lakini Mungu anapowaingiza shule yake,
the process of becoming great,
ule msururu wa kufanyika kuwa mkubwa
it becomes another story.
inafanyika jambo lingine.
Joseph was taken through that school.
Yusufu akapelekwa katika ile shule,
He was enrolled in God's school.
akaingizwa katika shule ya Mungu.
And in God's school,
Na katika ile shule ya Mungu
you don't fail any test.
wewe hauanguki mtihani hata mmoja,
Because when you fail,
kwa sababu uangukapo
you take it again. You take it again until you pass.
unarudia mpaka upite.
If you fail, you take it again.
Ukianguka unarudia,
And you have to pass with an A.
na lazima upite na alama ya A.
God does not take B.
Mungu huwa hachukui B.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
You have got to pass with an A.
Lazima upite na alama ya juu zaidi.
Joseph had to develop a servant heart.
Yusufu lazima angekuza moyo wa utumishi.
The dream did not come from eating too much food.
Ndoto haikutokana na kula chakula kingi.
Did you know that when you eat a lot and lie down,
Je, unaelewa hayo? Unapokula chakula kingi alafu unalala, utaota ndoto.
you will dream? But that dream may not necessarily be from the Lord.
Lakini hiyo ndoto huenda isiwe imetoka kwa Mungu.
It may just be a dream
Inaweza kuwa tu ni ndoto
because by eating too much ugali with managu.
kwa sababu ya kukula githeri mingi.
But Joseph's dream
Lakini hiyo ndoto ya Yusufu
came from the Almighty God.
ilitoka kwa Mungu Mwenyezi.
It was a dream of greatness.
Ilikuwa ni ndoto ya ukuu.
God showed him where he should be.
Mungu akamwonyesha anakopaswa kuwa,
And then he took time, he took him there.
alafu akampeleka pale, akamwambia
He said to him, now let's walk together.
sasa tutembee pamoja.
The amazing thing about the Almighty God
Na la kuajabisha na Mungu wetu Mwenyezi ni hili,
is this: when he shows you where he is taking you,
anapokuonyesha anakokuelekeza,
he shows you to the end.
anakuonyesha mpaka mwisho,
But the in-between, he lets you figure out.
lakini pale katikati anakufanya sasa wewe ujitafutie njia.
He does not give you all the detail at once.
Hakuonyeshi ama hakupi mambo yote mara moja.
Why?
Kwa nini?
So that you may develop,
Na ili uwe kamba wa ukuze,
you may a heart of progressively, so that you may develop
na ili ukuze
a heart that progressively hears from God.
moyo ambao kwa kufuatiliza unasikia kutoka kwa Mungu,
He will keep speaking to you.
atazidi kukuongea, kunena na wewe.
You will hear his voice saying,
Utaisikia sauti yake akisema, hii ndiyo njia, itembelee.
this is the way, walk in it. But how many of us know that, especially in today's world,
Lakini wangapi wetu wanajua kwamba haswa katika ulimwengu wa leo
it is difficult to wait,
ni vigumu sana kugoja, kuwa na mtulivu na kusikiza
to be still, and to listen? With all the schedules and the fast pace of life,
ukiwa na mipangilio yote ya kimaisha.
when the Lord says, wait upon me, it can feel like the long thing to do.
Bwana anaposema nigojee, inaweza onekana ni jambo kubwa sana kulifanya,
But how many of us know
lakini wangapi wetu tunajua
that God is not a God of instant coffee?
kwamba Mungu si Mungu wa kahawa ya mara hiyo hiyo?
When God talks to you and deals with you,
Mungu anapokunenea na anakushughulikia,
he comes on his schedule,
yeye huja sawasawa na mpango wake mwenyewe, sio mpango wako, kwa sababu yeye ni Mungu na wewe Si Mungu.
not yours, because he is God and you are not God. To Joseph, Joseph was put in his school.
Kwake Yusufu, Yusufu akaingizwa shule ya Mungu.
And in this school, he learned to serve
Na katika hii shule akajifunza utumishi
with a positive attitude.
akiwa na dhana iliyo sawa.
Have you heard about that little word, attitude?
Ushaisikia kuhusu hili neno dogo tu, dhana?
It is not just about serving.
Si katika hali tu ya kutumika.
That reminds me, I don't know if you have heard people say, na leo una attitude.
Hiyo inanikumbusha, sijui ushaisikia mtu akikwambia ati leo
Have you heard about that? Yeah? Na leo nikikuangalia uko na attitude.
una matiti.
This small word, attitude.
Hili neno ndogo tu tuite dhana.
It is not just about serving.
Si hali ya kutumika tu.
The issue here, it is not serving alone,
Neno hapa si kutumika pekee,
but serving with a positive attitude.
bali kutumika ukiwa na dhana ama mawazo yaliyo sawa.
God is not only looking at your actions.
Mungu haangalii tu matendo yako,
He is looking at the attitude and the motive of your heart.
anaangalia mawazo na hali ya moyo wako jinsi ulivyo.
What is the force that drives you to do what you are doing?
Ni nini hicho kinakusukuma uyafanye unayoyafanya?
In God's school,
Katika shule ya Mungu
you catch lessons.
unapata masomo, unashika masomo, unashika masomo
You catch, unashika. You catch lessons that will never leave your life.
ambayo hayatawahi achana na maisha yako.
We have all been in different schools
Na sote tumekuwa katika shule tofauti
and have been taught many things.
na tumefunzwa mambo mengi,
But in God's schools,
lakini katika shule ya Mungu
you are not only taught,
haufunzwi tu,
you catch things.
unashika mambo.
Some lessons are taught,
Masomo mengine yanafunzwa,
but others are caught.
lakini mengine yanashikwa.
In God's school, He wants you to catch
Katika shule ya Mungu anataka uyashike masomo
the lessons so that it never leaves you.
na ili yasiwahi kukuacha.
It becomes part of your life.
Inafanyika sehemu ya maisha yako,
It becomes bone of your bones.
inafanyika mifupa ya mifupa yako.
God is not done with you yet.
Mungu hajamalizana na wewe bado.
I dare declare, within you is a dream waiting to happen.
Natangaza hivi, ndani yako ipo ndoto inayogoja kutimia.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph went to a man's house.
Yusufu akaingia nyumbani ya mtu,
He was bought by a man named Potiphar.
naye akanunuliwa na mtu jina lake Potifa.
But I want to say one or two things about Joseph's attitude.
Niseme jambo moja ama mbili kuhusu mawazo ama dhana ya Yusufu.
And I pray the Lord will help someone in this service.
Na naomba Mungu amsaidie mtu katika ibada hii,
And even those who are following us through our social media platforms.
na hata wanaotufuata katika mitandao yetu ya kijamii.
The Bible tells us in Genesis chapter 39,
Biblia inatueleza katika Mwanzo 39
verse 1 to 5.
mstari wa kwanza hadi wa 5.
Now Joseph had been brought down to Egypt.
Basi Yusufu akawa ameletwa mpaka Misri,
And Potiphar, an officer of Pharaoh, a fellow captain of the guard,
naye Potifa aliyekuwa akida wa Firauni, mkuu wa askari
an Egyptian, bought him from the Ishmaelites who had brought him there.
na Misri, akamnunua kutoka mikononi mwa Waishmaeli waliokuwa wamempeleka pale.
The Lord was with Joseph,
Bwana alikuwa na Yusufu,
and he was successful.
naye alikuwa amefanikiwa,
And he was in the house of his master, the Egyptian.
akawa ndani ya nyumba ya bwana wake wa Misri,
And his master saw that the Lord was with him,
naye bwana wake akaona Bwana Mungu alikuwa na yeye,
and that the Lord made all he did to prosper in his hand.
naye Bwana Mungu akafanya yote aliyofanya akiwa mikononi mwa Potifa.
So Joseph Favor in his sight and served him.
Kwa hiyo Yusufu akapata kibali machoni pake naye akamtumikia.
Then he made him overseer of his house.
Alafu akamfanya mwangalizi wa nyumba yake.
And all that he had, he put under his authority.
Na yote aliyokuwa nayo akayaweka chini ya mamlaka ya Yusufu.
Listen to verse 5.
Sikiza mstari wa 5.
So it was
Basi ikawa imetokea
from that time
tokea wakati ule
that he had made him overseer
ambapo alimfanya mwangalizi
of his house and all that he had,
wa nyumba yake na vyote alivyokuwa navyo,
that the Lord blessed the Egyptian house
ambapo Bwana akabariki nyumba ya yule Misri
for Joseph's sake.
kwa sababu ya Yusufu,
And the blessing of the Lord
na baraka za Bwana
was on all that he had in the house
zikawa juu ya nyumba ile yote
and in the field.
na hata katika makonde.
What does this tell us?
Hii inatueleza nini?
It tells us that when you respond to God,
Inatuambia kwamba umuitikiapo Mungu,
when you align yourself with His purpose
ujiambatanishapo na makusudi yake kwa ajili ya maisha yako,
for your life, when you embrace the dream
ukumbatiapo ndoto
God has placed in your heart,
Mungu ameweka ndani yako,
He makes you a blessing.
anakufanya uwe wa baraka,
You are not only blessed,
na haubarikiwi tu,
you go beyond being blessed
unazidi kubarikiwa
and become a blessing.
na unafanyika baraka.
That is what the church is.
Hivyo ndivyo kanisa lilivyo.
Jesus said in Matthew chapter 5 verse 13 to 14,
Yesu alisema katika Mathayo 5:13 na 14, alisema,
he said, "You are the salt of the earth."
ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
And he continued to say, "You are the light of the world."
Na anaendelea kusema, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
We are called to be a blessing.
Tumeitwa tuwe wa baraka.
We are called to be a blessing to this nation.
Tumeitwa tuwe wa baraka katika taifa hili.
And at this point, allow me to digress for a moment.
Na wakati huu niruhusu nielezee kwa kipindi, nipotoke kidogo.
Did you know that God has given us the opportunity
Je, unajua kwamba Mungu ametupa fursa
to write history
kuiandika historia na yeye
with Him concerning this nation?
kidhibita kuhusu taifa hili?
I don't think some of us heard what I just said.
Naona pengine wengine hawajaelewa ambacho nimekisema.
God has given us an opportunity
Mungu ametupa fursa
to write history
kuiandika historia
with Him concerning this nation.
pamoja na yeye kuhusu taifa hili.
And I want us to think about Egypt for a moment.
Na nataka tufikirie kuhusu Misri kwa dakika moja.
Who did the Egyptian worship?
Wamisri walikuwa wanaabudu nani?
They worshipped idols.
Wao waliabudu miungu yao.
Some worshipped the sun.
Baadhi yao waliabudu jua.
They worship all sorts of false gods.
Waliabudu aina yote ya miungu miovu.
They worship demons.
Waliabudu mapepo.
They even worshiped Satan.
Hata waliabudu shetani.
And this is the kind of atmosphere
Na hii ndio aina ya hali
Joseph was ushered into.
ambako Yusufu alijipata.
But the Bible says the Lord was with Joseph,
Lakini Biblia inasema Bwana alikuwa na Yusufu,
and everything he stretched his hand to do prospered.
na chochote alichokinyoshea mkono kukiguza kikanawiri.
But notice something about Joseph's heart.
Lakini angalia jambo hapa kuhusu moyo wa Yusufu.
He allowed God to work on the condition of his heart.
Alimruhusu Mungu afanyie kazi hali ya moyo wake.
Joseph was a slave.
Yusufu alikuwa mtumwa,
He had no rights.
hakuwa na haki yoyote,
Yet the Bible says he prospered.
ilhali Biblia inasema alifanikiwa.
He was successful.
Alifanikiwa.
Joseph had no bank account.
Yusufu hakuwa na akaunti ya benki,
He had no personal Treasures.
Yeye hakuwa na mali yake binafsi, ilhali Biblia inasema
Yet the Bible says he prospered in the house of his master,
alifanikiwa akiwa katika nyumba ya bwana wake Misri.
the Egyptian. What is God saying to us this morning?
Mungu anatuambia nini asubuhi ya leo?
The thing that makes us successful
Kitu ambacho hutufanya tufanikiwe sio pesa, sio mali,
is not money. It is not possession. It is not stocks that we have in our businesses.
sio bidhaa tulizo nazo katika biashara zetu.
It is the blessing of God
Ni baraka za Mungu
that makes a person truly rich.
zinazomfanya mtu aishi,
The blessing that adds no pain or sorrow.
baraka zisizojua uchungu ama masikitiko.
And let me tell you, you can be a blessing to this nation,
Na niwaambie kitu, waweza kuwa wa baraka katika taifa hili
even in a time when it seems spiritually lost.
hata wakati linaonekana kiroho limepotea.
Joseph was serving in his master's house.
Yusufu alikuwa anatumika katika nyumba ya bwana wake, na Biblia inasema
And the Bible says, everything he stretched his hand to do
chochote alichokinyoshea mkono kukiguza
prospered because God was with him and God blessed him.
kilifanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa na yeye na alimbariki.
Can I tell you one way you can bless this nation?
Hebu niwaambie mojawapo ya jambo ambalo unaweza fanya ulibariki hili taifa
It is through your prayer.
ni kupitia maombi yako.
Are you listening to me?
Mnanisikiza?
Prayer.
Maombi.
God has given us an opportunity.
Mungu ametupa fursa,
He has planted in us.
amepanda ndani yetu,
He has planted us in this nation with a purpose.
ametupanda katika taifa hili tukiwa na kusudi.
May we not waste that opportunity.
Tusipoteze ile fursa.
I like what 1 Timothy 2 verse 1 to 2 says.
Napenda vile Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 2 inavyosema.
Timothy says, therefore, I exhort first of all
Inasema Timotheo, kwa hiyo na wahisi ninyi wote kwamba dua na maombi na hata dua na kushukuru pia ifanyiwe watu wote,
that supplication, prayers, intercession, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority,
kwa wafalme na wote walio katika mamlaka,
that we may lead a quiet and peaceful life
na ili tuishi maisha ya utulivu
in all godliness and reverence.
katika uungu wote na kumhofu.
Friends, what will keep us together in this nation
Marafiki, kitakachotudumisha pamoja kama taifa
is a praying church.
ni kanisa ombezi.
And when I talk about the church,
Na ninapoongea kuhusu kanisa,
I'm not talking about a building.
siongei kuhusu jengo,
I'm not talking about a denomination.
siongei kuhusu madhehebu.
I'm talking to us individually.
Naongea na kina sisi kibinafsi,
That each one of us would stand in the place of prayer.
kwamba kila mmoja wetu ambaye anasimama katika nafasi ya maombi, marafiki,
Friends, we may never enter State House
huenda tusifike kule Ikulu kufanya maamuzi,
to make decisions. We may never stand in the Senate or Parliament,
huenda tusisimame katika maeneo ya bunge,
but we can kneel in our homes.
lakini twaweza ongoza nyumbani kwetu,
We can kneel in our churches.
twaweza piga magoti kanisani kwetu,
And we can cry out,
na twaweza paza sauti,
oh God, intervene in our situation.
Mungu ingilia kati hali zetu,
And God will hear us.
naye Mungu atatusikia.
Let us pray for our president.
Tuombeeni rais wetu,
Well, let us pray for the senators.
tuombeeni maseneta wetu,
Let us pray for our MPs.
tuombeeni wajumbe wetu,
Let us pray for the leaders in authority.
tuombeeni viongozi walio mamlakani,
People who make decisions
watu wanaofanya maamuzi
that affect our businesses, that affect our economy, that affect our lives.
yanayoathiri biashara zetu, inayoathiri uchumi wetu, inayoathiri maisha yetu.
Pray for them.
Waombeeni.
Did you know that Jesus is still interceding for us?
Je, unajua kwamba Yesu bado anatufanyia maombezi?
The Bible says in Hebrews 7:25
Biblia inasema katika Waebrania 7:25
that he lives to make intercession for us.
kwamba yeye anaishi akituombea,
He is praying, he's still praying for us, not for himself.
bado anatuombea, sio yeye mwenyewe anajiombea.
Now let me go a step deeper.
Wacha nipige hatua zaidi.
When you pray, do not pray for a political party.
Uombapo usiombee chama cha kisiasa.
Pray for what God stands for.
Omba kile Mungu anachosimamia.
Pray for righteousness.
Omba kwa ajili ya uhaki.
The Bible says in Proverbs 14:34
Biblia inasema Katika Mithali 14:34
Righteousness exalts a nation,
kwamba haki huinua taifa,
but sin is a reproach to any people.
lakini dhambi ni aibu kwa watu.
God is looking for a church because Joseph is a type of the church.
Mungu analitafuta kanisa kwa sababu Yusufu ni aina ya kanisa.
He is looking for a church that will develop a strong spiritual backbone.
Yeye analitafuta kanisa litakalokuwa na nguvu ya kiroho,
A church that will stand and say no to evil,
kanisa litakalosimama na liseme hapana kwa maovu,
even when it is unpopular.
hata wakati halina maarufu.
A church that will not fear what people say.
Kanisa litakalo ambalo halitaogopa vile watu wanavyosema.
A church that will choose to choose the truth over compromise.
Kanisa litakaloamua mambo ya ukweli kuliko kulegeza msimamo.
God wants you to stand and be counted.
Mungu anataka usimame uhesabiwe.
God wants the church to arise.
Mungu anataka kanisa liinuke.
And for the church to arise, it begins with you and me.
Na ili kanisa liinuke linaanza na wewe na mimi.
Now, in the course of Joseph's service,
Sasa katika hali ya kuhuduma ya Yusufu,
he had an opportunity to be offended.
yeye alikuwa na fursa kuweza kuhukumika.
Have you ever heard about offense?
Je, ushaisikia hali ya ni makosa ama ni hukumu?
What happens when people get offended?
Ni nini hufanyika wakati watu wanakosewa?
Some people become angry.
Baadhi ya watu hukasirika,
Some people withdraw.
wengine hujiondoa,
Some people make assumptions.
wengine wanafanya tu mapendekezo ama mawazo fulani,
Others close their heart.
wengine hufunga mioyo yao.
I don't know what happened to you.
Sijui ni nini hukufanyikia wewe.
But Joseph also faced betrayal.
Lakini pia Yusufu alikumbana na kusalitiwa.
And if that was not enough,
Na kama kwamba hiyo haikuwa imetosha,
Joseph was falsely accused.
Yusufu akanenwa mabaya.
Do you remember Miss Potiphar?
Je, unakumbuka mke wa Potifa
When she came around and saw Joseph,
aliyekuja na akamuona Yusufu?
and you know
Na
Joseph, because of the anointing,
unajua Yusufu kwa sababu ya upako,
he looked handsome.
yeye alikuwa mtanashati na alikuwa wao mrembo.
I mean, he looked wow. When he first came into the house,
Alipofika mara ya kwanza nyumbani kwa Potifa,
he was introduced
yeye
as Joseph.
akatangulizwa kama Yusufu.
But before long,
Lakini kabla muda zaidi,
she became familiar
yeye akawa na ule uzoefu,
and started saying, and now this is the wife, the one who is saying is Miss Potiphar.
naye akaanza kusema, na naye asema hivi ni Bi Potifa.
Hi, Joe.
Hai Jo, ni aje?
You know, Joe,
Jose, unajua
there's something about you.
kuna kitu naonanga ndani yako
When you bring me food,
unaponiletea chakula, oh,
it just tastes different.
inakuanga mwa.
And before long,
Na kabla muda zaidi,
you all know what happened.
nyote mnaelewa kilichofanyika.
One day, Miss Potiphar decided to change everyone's schedule.
Siku moja Bi Potifa akaamua kubadilishia kila mtu ratiba,
It was done quietly,
na ilifanywa kwa utulivu pasipo kutambulikana.
without notice. Everyone was given a day off
Kila mtu akaambiwa aende apumzike
except Brother Joe.
isipokuwa ndugu Jose.
But Joseph was wise.
Lakini Yusufu akawa na hekima.
He wanted to develop character.
Alitaka kukuza tabia.
He wanted to grow in the things of God.
Yeye alitaka kukua katika mambo ya kiungu.
When he entered the house
Alipoingia mle nyumbani
and realized it was only Mrs. Potiphar there,
na akatambua tu ni bibi ya Potifa amejaa ile nyumba,
Joseph made sure
Yusufu alihakikisha
every door was wide open.
kila mlango ulikuwa umefunguliwa wazi tena sana.
It was wide open and pegged.
Ulikuwa umefunguliwa wazi na umewekelewa kachuma pale ndio usifungike.
Just in case
Ili tu kwamba
he needed to use one quickly.
angepaswa atumie mmoja kwa haraka tena sana.
Of course, you all don't know what I'm talking about.
Kwa hakika nyote hamujui ninachonena juu yake.
But do you know there are situations you find yourself in,
Lakini unajua zipo hali ambazo wewe hujipata,
and because you have a dream
na kwa sababu unayo ndoto
and you can see the big picture,
na waweza iona ile picha kubwa,
you just cannot afford to mess around.
hauwezi ukamudu kukosea.
You don't want to blow it.
Hautaki kukosea.
Joseph knew that.
Yusufu alijua hayo.
Joseph knew that was a defining moment.
Yusufu akaelewa sasa ule ulikuwa wakati wake wa kuamua,
And he dared not blow it.
naye akaamua kutokwenda kwa ile njia.
When she came with her suggestion,
Yule bibi wa Potifa alipokuja na mapendekezo yake, alisema,
he said, "How then can I do this great wickedness
ni vipi basi naweza kufanya uovu mkubwa kiasi hiki
and sin against God?"
na nimtendee dhambi Mungu?
Joseph was not concerned about his reputation.
Yusufu hakujalishwa na heshima yake.
He was concerned about the big picture.
Yeye alijalishwa na picha iliyo kubwa.
Say with me, see the big picture.
Vile vile pia tuone picha kubwa.
Shout it, say, big, see the big picture.
Sema tuone picha kubwa.
And I want you to look somebody
Nataka mtazame mtu aliye kando yako, mwambie hivi, ona picha kubwa.
next to you. Tell him or her, see the big picture. Someone once said,
Mtu mmoja siku moja akasema,
it doesn't matter what is going on around you.
haijalishi ni yapi yanayokutendekea,
What matters
yanayojalisha
is what's going on inside you.
ni kinachoendelea ndani yako.
And Joseph had God.
Naye Yusufu akawa na Mungu.
He had a dream
Alikuwa na ndoto
that was driving him.
iliyokuwa inamuelekeza.
Joseph had learned to forgive.
Yusufu alikuwa amejifunza kusamehe.
And what lessons do we learn from the journey of Joseph?
Na ni mafunzo yapi tunayojifunza kutokana na safari ya Yusufu?
One of the most important lessons
Mojawapo ya mafunzo muhimu
we learn from Joseph's journey
tunaojifunza kutokana na safari ya Yusufu
is obedience to the word of God is key to walking in your destiny.
ni kwamba utiifu wa neno la Mungu ni ufunguo mkubwa wa kukuelekeza katika hatima yako.
Joseph's life reminds us
Maisha ya Yusufu yanatukumbusha
that destiny is not fulfilled by talent alone.
kwamba hatima haitimizwi tu na talanta,
It is shaped by obedience,
inatengenezwa na utiifu,
tested through character,
kijaribiwa kitabia
and proven in relationships.
na kuthibitishwa katika mahusiano.
Now, let's draw some key lessons from his journey.
Tujifunze mafunzo fulani kutokana na hii safari ya Yusufu.
And number one, skills, gifts, and talents
Na la kwanza, mafunzo na talanta
can be developed, but character is a matter of the heart.
yaweza kuzwa, lakini tabia ni hali ya moyo.
You can develop a skill,
Waweza kuza masomo,
a gift, or a talent
talanta ama karama
on your own and become proficient at using it.
wewe peke yako, na ufanikiwe sana katika yale, na hiyo ni sawa.
And that is good. But character is a matter of the heart.
Lakini tabia, hayo ni mambo ya moyo,
And you cannot build godly character by yourself.
na hauwezi ukakuza tabia ya kiungu peke yako.
Joseph had ability,
Yusufu alikuwa na uwezo,
but God was more interested in building his character before promoting him.
lakini Mungu alitaka sana kujenga tabia yake kwanza.
And number two, godly character
Na la pili, Tabia ya kiungu
is developed through relationship.
hukuzwa kupitia mahusiano.
God does not shape us in isolation.
Mungu huwa hatutengenezi katika mahali tumetengwa.
Joseph had to learn to develop godly character.
Yusufu ilibidi ajifunze kukuza tabia ya kiungu,
And he could not do that alone.
na hangefanya hivyo akiwa peke yake.
You need relationships.
Unahitaji mahusiano, unawahitaji watu,
You need people. God uses people to refine us.
kwa sababu Mungu hutumia watu kututengeneza.
And number three, God uses different kinds of people
Na la tatu, Mungu hutumia aina tofauti ya watu
to shape your life.
kuyatengeneza maisha yako.
Along Joseph's journey,
Na katika safari ya Yusufu,
he met all kinds of people.
yeye alikutana na aina ya watu wengi.
People who are kind,
Watu waliokuwa wazuri, watu waliokuwa wachoyo, watu waliokuwa wagumu, wengine walimuumiza,
people who are mean, people who are difficult, people who offended him. Yet all of them were part of God's plan
ili hali hao wote ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu
to prepare him for destiny.
kumwandaa kwa ajili ya hatima.
Why?
Kwa nini?
So that he could grow and mature.
Na ili aweze kukua na akomae.
And number four, trials and challenges are part of your growth process.
Na la nne, majaribu na changamoto ni sehemu ya msururu wa ukuzi wako.
Do not be surprised when you go through tough seasons.
Usiajabie upitiapo majira mazito,
God is working on you.
Mungu anafanya kazi ndani yako.
That is why Peter says in 1 Peter 4:12 to 13,
Na ndiyo sababu Petero anasema katika Petero wa kwanza 5:12 hadi 13, wapendwa,
Beloved, do not think it strange
msione kuwa ni ajabu
concerning the fiery trial,
kuhusu majaribu mazito
which is to try you,
ambayo ni ya kuwajaribu,
as though some strange thing happened to you.
kana kwamba ni mambo ya ajabu sana yanawafika,
But rejoice to the extent that
bali shangilieni hivi kwamba
you partake of Christ's suffering.
ninyi mwashirika katika mateso ya Kristo.
Joseph learned to walk in favor.
Yusufu akajifunza kutembea katika kibali.
Joseph went through all that,
Yusufu akayapitia hayo yote
and he came out strong.
na akaibuka akiwa na nguvu.
Joseph learned to walk in favor.
Yusufu alijifunza kutembea na kibali.
And now as I move toward a close,
Na sasa ninapokaribia hatima,
I want you to shout the word favor.
nataka upaze sauti useme kibali.
Shout the word favor.
Sema neno favor.
I want you to say with some attitude.
Nataka useme na kiattitude fulani.
Sema favor.
Favor.
Say like you mean it, favor.
Sema kama unamaanisha favor.
How many of you know that favor is not fair?
Ni wangapi ambao mnaelewa kwamba kibali si fair?
Si haki.
Si haki, hakipendelei wakati mwingine.
The way God favored Joseph
Jinsi Mungu alivyomfavor Yusufu
in Potiphar's house
katika nyumba ya Potifa
was not because of what Joseph had done.
haikuwa ni kwa sababu ya yale Yusufu alikuwa ameyatenda.
It was because of where he was going.
Ilikuwa ni kwa sababu ya alikokuwa anakwenda.
And Joseph cooperated with God's process.
Naye Yusufu akaungana pamoja na msururu wa Mungu.
Favor followed him.
Kibali kikamfuata.
I want to tell you this.
Nataka nikuambie hivi,
The favor of God is upon you.
kibali cha Mungu ki juu yako.
He wants you to arrive at the place of your destiny.
Anataka ufikie hatima yako
Be word driven like Joseph.
ukiwa unaongozwa kama Yusufu.
Joseph was driven by the word of God.
Yusufu akaongozwa na neno la Mungu,
And that is how he came to the place where God wanted him to be.
na hivyo ndivyo alifikia kule Mungu alitaka awe.
God will develop your character.
Mungu atakukuzia tabia yako,
He will enlarge you through distress and suffering.
atakupanua katika utofauti mwingi.
You know, when it comes to that,
Unajua ifikiapo hapo
it requires a different kind of anointing.
Inahitaji upako mwingi.
Even Jesus, though he was the Son of God,
Hata Yesu, japo alikuwa mwana wa Mungu,
learned obedience by the things
alijifunza kutii katika mambo alipoteseka.
which he suffered. And that brings me to the third P, which is practice.
Na hiyo inanielekeza katika P ya tatu ambayo ni mazoezi.
Joseph was open,
Yusufu alikuwa wazi,
had a good attitude,
alikuwa na dhana iliyo sawa
and he used his shape to serve God.
na akaitumia katika kumtumikia Mungu.
If you are writing, you can write that word shape going downward.
Ikiwa unaweza unaandika, unaweza andika hilo neno shape ukienda chini hivi,
Because each letter
kwa sababu kila herufi
reminds us of how God uniquely designed us to serve Him and others.
inatukumbusha jinsi Mungu kwa njia ya upekee anatumia kutumikia wengine.
S stands for spiritual gift.
S inasimamia karama za kiroho.
Each one of us has been given a spiritual gift by God.
Kila mmoja wetu hapa amepewa karama ya kiroho na Mungu.
Joseph used his gift of leadership
Yusufu alitumia karama yake ya uongozi
and administration wherever he was placed.
na hata kuongoza kokote alikowekwa, katika nyumba ya Potifa, kule gerezani,
In Potiphar's house, in prison, and later in Pharaoh's palace.
na hata baadaye katika ikulu ama makao ya Firauni.
Use your spiritual gift
Tumia kipawa chako cha kiroho
to glorify God and to be a blessing to others.
kumtumikia Mungu na kuwa baraka kwa wengine.
H stands for heart motivation.
H inasimamia motisha ama jinsi moyo wako ulivyo.
Your heart reveals what you love to do.
Moyo wako unafunua jinsi unavyopenda kufanya mambo.
It is your inner drive.
Ni mambo yako ya undani yanayokusukuma,
What excites you and stirs your passion.
kinachokusisimua na kukoroga ari yako.
When Joseph served, he served with the right motive.
Yusufu alipotumika, alitumika akiwa na dhana sawa,
He was motivated by the word of God
akakorogwa na neno la Mungu
and by the dream God had given him.
na pia ndoto ambayo Mungu alikuwa amempa.
When we serve, serve one another.
Tunapotumika, tumikia moja na mwingine, tutumikiapo moja na mwingine,
When we serve one another, let us serve with love and with a pure heart.
tutumikeni kwa upendo na moyo ulio safi.
A stands for abilities.
A inasimamia uwezo.
We all have natural abilities,
Sote tuna uwezo wa kiasilia,
talents that God has placed in us.
talanta alizoweka ndani yetu Mungu.
Use those abilities to glorify Him.
Tumia huo uwezo kumtukuza.
Joseph was resourceful,
Yusufu alikuwa na wa kutumika,
organized and wise.
akiwa amejiandaa vizuri na mwenye mpangilio,
And he used those abilities faithful even in difficult places.
na akatumia ule uwezo kwa uaminifu hata wakati mzito.
P stands for personality.
Hii inasimamia tabia yako.
You have a unique personality.
Una tabia fulani ya kipekee
And God wants you to use it for His glory.
na Mungu anataka uitumie kwa utukufu wake.
Joseph used his personality to serve others.
Yusufu akatumia tabia yake kuwatumikia wengine
And it made a difference.
na ikaleta utofauti.
Sometimes some of us are quiet.
Wakati mwingine wengine wetu tunanyamaza,
We do not speak unless asked.
hatuongei, pengine tu tuambiwe, na hiyo ni sawa.
And that is okay. That is how God wired you.
Hivyo ndivyo Mungu alivyokuunganisha.
The others are bold
Wengine wana ujasiri
and naturally step forward to lead.
na kiasilia upiga hatua na wanaongoza,
And that is also how God made you.
na hivyo ndivyo Mungu alivyokuumba.
Whatever your personality is,
Tabia yoyote ile yako ulio nayo
do not be ashamed for it
usiaibikie
and do not misuse it.
na usiitumie vibaya.
Submit it to God.
Inyenyekeshe ama ipatiane kwa Mungu.
Use personality to serve Him.
Tumia tabia yako nzuri kumtumikia
And watch what He will do through your life.
na uone atakachokifanya kupitia maisha yako.
You do not have to apologize for who you are.
Si lazima uombe msamaha eti kwa sababu wewe ya jinsi ulivyo.
God created you intentionally.
Mungu alikuumba kwa kusudi,
He prepackaged you with everything you need for your assignment.
akaweka ndani yako vyote uvihitajivyo kwa kazi yako.
That is your shape.
Hiyo ndiyo umbo lako,
And E stands for experience.
na hii inasimamia ujuzi.
Nothing in your life is wasted.
Hakuna kitu maishani mwako kinapotelea.
God uses it for His glory.
Mungu ukitumia kwa utukufu wake.
Every challenge, every triumph, every heartbreak, every blessing, and every trial.
Kila changamoto, kila ushindi, kila kushushwa moyo, na hata kila baraka na kila jaribu.
Joseph's past was not perfect,
Yusufu inaeleweka hakuwa bora zaidi,
but God used it all to position him for greatness.
bali Mungu alimtumia na ili kumweka katika nafasi yake iliyo sawa.
Use your shape to build others.
Tumia umbo lako kuwajenga wengine.
Use your shape to serve God and serve people.
Tumia umbo lako kumtumikia Mungu na wengine.
And remember this.
Na ukumbuke haya.
And remember, this is not just a Sunday morning thing.
Kumbuka, hii si Jumapili tu iliyo, ama hili si jambo la Jumapili ya leo tu asubuhi.
God is not only a Sunday God.
Mungu si Mungu wa Jumapili tu.
He is a 24/7 God.
Yeye ni Mungu wa masaa 24.
If you can expect healing on Sunday,
Ikiwa zamtarajia Jumapili,
if you can expect healing on Monday,
ikiwa utamtarajia Jumatatu,
if you can expect the Holy Spirit to move on Sunday,
ikiwa utatarajia Roho Mtakatifu atembee Jumapili,
expect Him to move on Tuesday afternoon.
mtarajie pia atembee Jumanne mchana.
Expect Him to move even when you are at work.
Mtarajie atembee hata ukiwa kazini.
Expect Him to move even when you are in the market.
Mtarajie pia atembee hata ukiwa sokoni.
God is an everyday God.
Mungu ni Mungu wa kila siku.
And the fourth P is promotion.
Na pia nne ni kupandishwa cheo.
We all love promotion.
Sote hupenda kupandishwa cheo.
But hear me clearly.
Lakini nisikie vizuri, kabla kupandishwa cheo kufike,
Before promotion comes, there is a process.
kunao msururu ama kunayo njia ya makazi.
Before God elevates, He tests,
Kabla Mungu ainue, hana jana, yeye hupeana mtihani, anatengeneza umbo na hata anaandaa.
He shapes, and He prepares. Promotion does not come from the east or the west.
Kupandishwa cheo haukutoki kaskazini ama mashariki ama magharibi.
Promotion comes from the Lord.
Kupandishwa cheo kunatoka kwake Mungu.
He raises one up
Anainua moja juu na mwingine anashusha.
and brings another down. God promotes on the basis of faithfulness.
Mungu huwainua watu kulingana na uaminifu.
Faith. Be like Joseph, faithful in the process,
Kuwa kama Yusufu, akiwa mwaminifu hata katika kujengwa,
unshaken by offense,
pasipo kutikiswa na makosa fulani, akilenga ndoto yake
focused on the dream, driven by the word,
na kuongozwa na neno, akitengenezwa na neema
shaped by grace, and walking in favor.
na kutembea katika kibali.
God promotes on the basis of faithfulness.
Mungu huinua watu kwa misingi ya uaminifu.
He does not reward talent.
Yeye huwa hapeani zawadi kwa sababu ya talanta.
He does not reward position
Yeye hapeani zawadi katika nafasi ama umaarufu ulio nao.
or popularity. He rewards faithfulness.
Anatunuku uaminifu.
The Bible tells us in Luke 16:10,
Biblia inatueleza katika Luka 6:10, 16:10, aliye mwaminifu
16:10, he who is faithful in what is least
katika uchache,
is faithful also in much.
yeye ni mwaminifu katika mengi,
And he who is unjust in what is least is unjust also in much.
na asiye wa haki katika machache, yeye si wa haki katika wingi.
That is God's way.
Hizo ndizo njia za Mungu.
When you are faithful with little,
Unapokuwa mwaminifu kwa vichache,
He will entrust you with much.
atakuaminia mengi.
You do not fulfill a God-given dream in isolation.
Hautumizi ndoto ya Mungu katika kutengwa.
When you walk in purpose,
Unapotembea kwa makusudi,
by walking with others in obedience,
kwa kutembea na wengine katika utiifu,
in building
Jenga tabia.
One of the things that will help you
Mojawapo ya mambo yatakayokusaidia
is having a healthy relationship with God.
ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu,
And it all begins with Him.
na yote huanza na yeye.
For you to discover your potential,
Na ili utambue uwezo ulio nao,
only God can tell you who you are,
ni Mungu pekee aweza kukuambia wewe ni nani
what you are capable of,
na hata unaweza fanya nini
and what He created you for.
na alikuumba kwa nini.
And my conclusion this morning
Na katika kuhitimisha kwangu asubuhi ya leo
is that Joseph's story teaches us
ni kwamba hadithi ya Yusufu inatufunza
that the dream God gives you
kwamba ndoto anayokupa Mungu huenda inaanza kwa udogo,
may start small, but it carries eternal weight.
lakini inabeba uzito wa umilele.
The pit could not destroy him. The pit could not destroy him.
Lile shimo lilorushwa halingemwangamiza,
The prison could not silence him.
hata gereza haingemnyamazisha,
Potiphar's house could not contain him.
nyumba ya Potifa haingemweza,
Because when God gives you a dream,
kwa sababu Mungu anapokupa ndoto hakuna minyororo,
no chain, no lie, no lie,
hakuna uongo, hakuna kukawia,
no delay, and no betrayal can cancel it.
na hata hakuna kusalitiwa kwaweza isimamisha.
The dream may tarry,
Ndoto yaweza kawia,
but it will surely come to pass.
lakini kwa hakika itatimia.
You may not understand the process,
Huenda usielewe ule mpangilio,
but trust the one who gave you the promise.
lakini muamini aliyekupa ahadi.
If you will stay faithful in the process,
Ikiwa utabakia mwaminifu katika ile njia,
God will move with you from the pit
Mungu atatembea na wewe kwanza kutoka pale shimoni mpaka ikulu,
to the palace, from the trials to triumph,
kutokana kwa majaribu mpaka kwa ushindi,
from waiting to winning.
kutoka kugoja hadi kushinda.
Your potential is still alive.
Uwezo wako bado upo,
Your purpose is still valid.
makusudi yako bado yapo,
Your dream is breathing. Your dream is still breathing.
ndoto zako bado zapumua.
So keep serving.
Kwa hiyo endelea kutumika, endelea kuamini, endelea kutumaini, endelea kutembea na Mungu,
Keep believing. Keep trusting. Keep walking with God. Because in due season,
kwa sababu kwa wakati ufaao
the dream will speak
ndoto itanena
and it will not lie.
na haitadanganya.
Amen.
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 And now, may the God who gave Joseph a dream
Na sasa naomba Mungu aliyempa Yusufu ndoto
give you strength to hold on yours.
akupe nguvu ya kushikilia ndoto yako.
May His favor rest upon you in every season.
Naomba kibali kikufike katika majira yote, kupitia kutoka kwa shimo, kupitia na gerezani
Through the pit, through the prison, and all the way to the palace.
na mpaka kuelekea mpaka ikulu.
May your faith not fail.
Naomba imani yako isishindwe,
Your character remain strong.
tabia yako idumu vizuri,
And your destiny be fulfilled in His perfect time.
na hatima yako ifikie wakati unaofaa.
Go in His grace.
Mungu katika neema yake, enenda katika neema yake, tembea kwa kibali chake,
Go in His grace. Walk in His favor. And live out the dream He has placed within you.
na uishi katika ndoto aliyoweka ndani yako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
And we all say amen.
Amen.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Amen.